Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya, sehemu yoyote ambayo mnapatikana, wabunge wa Original East Media. Siku ya leo, moja kati ya habari kubwa sana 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 kwenye mitandao ya kijamii ni habari ya kuvunjika kwa ndoa ya Ali Kiba, King wa mziki wa Bongo Flava, pamoja na mkewe Amina Khalif. Mambo ni mazito sana kwenye hii ndoa na Amina amechoka sasa hizi, hataki tena kuendelea na ndoa na Alikiba na ameachia ngazi, na mpaka hivi tunavyoongea tayari anadai talaka. Ni hatari sana. Ma digital platform nyingi sana za nchini Kenya, website nyingi sana za blog za habari zimeripoti kuhusiana na vile ambavyo mke wa Alikiba ameendelea kuchukua action kwenye suala zima la kutaka talaka yake kwa mumewe na vitu kama hizo. Of course pia amezielezea sababu nyingi sana za kwa nini ameamua kudai talaka. Kwa mujibu wa Amina Rikesh, anasema ni amefurahia ndoa yake kwa miezi 6 tu toka ameolewa, na baada ya hapo mambo kwa upande wake akawa magumu sana, kwa sababu alikuwa akiandamwa sana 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 na watu wa familia ya Alikiba, lakini pia Alikiba mwenyewe alikuwa ni kichomi wanawake kama wote, na mnafahamu Alikiba amekuwa akipata sana skendo hii, japokuwa yeye kwa upande wake mambo yake ni ya chini chini sana, so ni ngumu sana kujua, lakini kwa wale ambao wanafuatilia sana umbea, nadhani mnajua skendo ambazo anazo Alikiba huwa zinafichwa tu kwa sababu si mtu ambaye anapenda kuexpose vitu vyake mitandaoni, lakini pia ana skendo kadha wa kadha ambazo zinamnyemelea. Na mpaka hivi sasa Alikiba amepewa siku 15 na mahakama ya kadhi ya nchini Kenya kujibu tuhuma mbalimbali ikiwemo usaliti, chuki za familia, kutelekeza ndoa na mienendo mingine isiyofaa dhidi ya familia yake hiyo ya kwake yeye na Amina Khalif ama Amina Rikesh. Sasa Amina pia ameomba kulipwa kiasi cha milioni 4 kila mwezi kama fidia ya kama matunzo kwa watoto, lakini pia ameomba pale ambapo watoto wataugua Alikiba achukue full responsibility kwa watoto. Sasa mahakama ya kazi imempatia siku 15 Alikiba, na kwa mujibu wa nyaraka zilizoonwa na waandishi wa kituo cha The Star cha nchini Kenya, tarehe ya mwisho ya Alikiba kujibu tuhuma hizo ni tarehe 25 Februari. Sasa ikifika mpaka tarehe 25 Februari, endapo Alikiba atakuwa hajajibu tuhuma hizo ndani ya muda huo aliopewa, mahakama nchini Kenya itaamua, yani itachukua hatua na itaivunja ndoa ya Alikiba bila kumuhusisha Alikiba mwenyewe. Kwa hiyo atalipa vile ambavyo anatakiwa kuvilipa kwa lazima. Amina ameamua kuchukua uamuzi huu baada ya kukaa kwa muda mrefu sana akijaribu kulipambania penzi ambalo halipo. Of course kama umekuwa ukimfuatilia Amina, ni mtu fulani hivi mkimya sana, lakini pia anapochefukwa uchefukwa haswa na huyarusha maneno mengi sana kwa social media ambayo hupelekea stori za hapa na pale kuibuka, huku pia akifanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndio umekuwa hautoshi fulani hivi. Sasa kuna kipindi ambacho Amina alivurugwa sana na akaamua kuondoka, na kipindi hiko ndipo zilizuka stori nyingi sana ikisemekana Amina amempiga Alikiba na Alikiba akajisikia vibaya, kwa hiyo akarudisha, na baadaye ugomvi mkubwa ukatokea baina yao, Amina akaondoka, na sababu nyingi sana zilitajwa. Tulishaleta stori kadha wa kadha kuhusiana na hayo yalipita nyuma huko, lakini baadaye Amina Khalif pamoja na Alikiba walilizovu issue zao na Amina akarejea kwenye maisha ya Alikiba, lakini pia good thing akaweza kubarikiwa kupata mtoto wa pili. Mpaka hivi sasa Amina na Alikiba wana watoto wawili ambao ni wa kwao wa ndani ya ndoa. Ukiacha hivyo, Alikiba pia ana watoto wengine wengi tu nje. Kwa hiyo kiufupi Amina amevumilia vitu vingi sana, lakini pia nyumbani kwa Alikiba ilikuwa ni nyumba kama ya ukoo hivi. Unakuta watu wengi wa familia wapo pale nyumbani, alafu Amina akiongea anaonekana kama wifi mwenye roho mbaya asotaka asotaka ndugu, mke mwenye roho mbaya asowapenda ndugu. So vitimbi vimekuwepo vya chini kwa chini, na Amina imefika sasa time ameona hawezi tena kuendelea kuvumilia haya na akaamua sasa kuachia ngazi. Kama mmekuwa mkifuatilia vizuri, hata kipindi ambacho Alikiba ameachia wimbo na bibie Nandy, alipata pia skendo ya kuwa kwenye mapenzi mazito na ilitokea ugomvi baina yake na Amina na watu wakaanza kumtaja Nandy kama sababu, lakini pia haikuwa hivyo, wakawa wamerudiana taratibu na mambo mazuri yakaendelea kutokea. So Amina amekuwa akimfuatilia sana mumewe na akiona zile mambo mambo, so ameamua sasa finally achukue hatua na hataki tena kuishi na mumewe. Hili jambo leo ni kubwa sana na linazungumziwa kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii. Wapo ambao wanamtetea Amina, wapo ambao wanamponda, lakini pia mwisho wa siku hili jambo limebaki kifamilia na wanafamilia ndo wataresolve issue hii zaidi. Lakini pia mpaka hivi tunavyoongea, Alikiba hajatoa tamko lolote kuhusiana na malalamiko ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii yakimhusisha yeye na ndoa yake ambayo kwa hivi sasa tunaweza kusema ipo kwenye nyakati za mwisho mpaka tarehe 22 mwezi huu wa 25 ya mwezi huu wa pili, mambo yatakuwa yamefika mwisho kabisa baina ya Alikiba na bibie Amina Rikesh. Of course pia mkiangalia hata Valentine hii Alikiba hajasema chochote kwa mkewe kama ambavyo tulimzoea, humuita wife wa dunia, humpamba kwa maneno mazuri, surprises za hapa na pale, lakini this time around mambo yalikuwa yameshaanza kufukuta, fukuto lilikuwepo na Amina alikuwa kashaanza kukinukisha. Kwa hiyo hakukuwa na mawasiliano mazuri baina ya Alikiba na Amina, ndo maana hata Valentine kwao imepita plain. Saizi Amina ndo huyo kachukua hatua za kisheria na anataka fidia ya milioni 4 kila mwezi kama matunzo ya watoto wake, lakini pia pale ambapo watapatwa na tatizo Alikiba anatakiwa kulipa matibabu na huduma zote za kiafya kwa watoto wake yeye. Sasa itakuwaje? Kwa sasa mimi sijui, lakini kitu kikubwa kimoja ambacho na uhakika nikijua lolote jipya limetokea, as you know, mimi nitakachokifanya ni kurejea hapa ili nije nikujuze pia wewe ambaye unatakiwa kujua kila mara. Muhimu sasa, ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, unachotakiwa kufanya wewe ambaye unanifuatilia endlessly ni kuendelea kubaki hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mimi kwa upande wangu nitakwambia umefanya vizuri sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana wakati ujao. Usisahau tu unapendwa sana, unathaminiwa sana japo.